Watawa watatu wamevamiwa na kundi la vijana wasiojulikana na kisha kufanyiwa vurugu, kupigwa na kuporwa baadhi ya vitu usiku wakiwa wamelala huko Vikuge Kibaha mkoani Pwani. Paroko wa parokia ya Mtakatifu John Bosco Kibaha mkoani Pwani, Padri Beno Kikudo amesema Juni 1, 2021 watawa hao kutoka shirika la Botania wametokea nchini India na wamekuja Tanzania kwa shughuli za kikanisa na kuvamiwa usiku wa jana wakiwa wamelala kwenye nyumba yao walioijenga hivi karibuni eneo hilo.
Masista hawa walivamiwa mnamo saa 7 usiku na waliingia vijana. Kwa kadri ya mazungumzo ya awali walikuwa vijana karibu 12, na kati yao mmoja alikuwa msichana ambaye alikuwa anawaelekeza wapi pa kuingia na wapi pa kufungua. Tukio lilifanyika kweli, milango ilivunjwa, mlango wa mbele ulivunjwa kutumia tofali na mlango wa kati nao ulisukumwa. Na basi katika vyumba vile walikuwepo masista watatu, walibomoa kila chumba, na sista moja alikuwa analeta resistance kidogo, alikuwa anataka kuzuia, alichomwa na kitu kenye ncha kali hapa jichoni. Kidonda chake kilikuwa kikubwa ambacho kilitoa damu nyingi sana. Lakini walichukua vitu vya thamani vichache. Lakini kitu ambacho hakikuwa kizuri, waliingia katika kanisa ambao masista wanasali, ambapo kama siku 4 zilizopita padri alifanya misa na kuachia Ekaristi Takatifu. Kwa sisi Wakristo wa Kanisa Katoliki tunafahamu tunaposema Ekaristi Takatifu ni kitu cha thamani sana. Walivunja ile tabernakulo wakaitupa chini na wakachukua kikombe kile kinachoitwa ciborium pamoja na Ekaristi wakaondoka nayo. Kwa hiyo niombe tu watu wafanye kazi, vijana wetu tufanye kazi, fursa zipo ili tujipatie kipato ambacho kina baraka katika mikono ya Mungu na kina baraka hata katika uso wa binadamu.
Mganga mkuu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Pwani Dr. Edward Wai amethibitisha kupokea watu watatu ambao waliodaiwa kuumizwa katika tukio hilo na kufanyiwa uchunguzi na vipimo mbalimbali kisha kupewa tiba na kuruhusiwa.
Sisi tuliwachunguza kimatibabu. Ni kweli kulikuwa na dalili za wao kuumizwa maeneo mbalimbali ya mwili, na pamoja na kuwatibia na kuondoka, lakini bado tunaendelea na kuwafanyia uchunguzi ikiwa ni pamoja na vipimo, na pia tunaendelea kuwapatia matibabu wakitokea nyumbani.